Joel Nanauka ni mmoja kati ya life coaches wakubwa sana hapa Tanzania. Leo exclusive interview kupitia Ngasa Online TV kutoka hapa Kilimani. Bro,
Mambo vipi?
shimako
Nashukuru. Asante sana.
tuko vizuri?
Tuko vizuri.
Sawa. Bana, kabla hatujazungumzia Dodoma Teachers Gala, nataka nikuulize kitu kwa faida yangu, lakini pia kwa vijana ambao wanatutazama wakati huu. Ili kijana uweze kutimiza ndoto zako, ni vitu gani ambavyo unatakiwa uvifate? Na je, kwa yule ambaye tayari ameshatimiza ndoto yake, vitu gani afanye ili aweze kumaintain kwenye status?
Cha kwanza ni kujitambua wewe ni nani, kwa sababu huwezi kutimiza ndoto kwa kitu ambacho wewe mwenyewe hujijui. Self identity, kwamba wewe ni nani. Wewe ni nani manake kusudi la maisha yako ni lipi la kuja hapa duniani. Hatujaja kuzurura, kila mtu amekuja na kazi maalum. Ukishajua hilo, cha pili ni kujua vipawa na vipaji vyako, kwamba una vipawa gani au una vipaji gani ambavyo Mungu amekujalia, kwa sababu hivyo vipaji manake ni nyenzo za wewe kukufanikisha. Cha tatu ni kuweka malengo sasa, kwamba mimi nataka kuwa nani, lini, nataka kufika kiwango gani cha maisha. Kwa lazima uwe na malengo ya namna hiyo. Ukishamaliza kuweka malengo ni kutengeneza self discipline, nidhamu binafsi ya kuyafanyia kazi yale malengo, kwa sababu malengo ili uyahamishe kutoka kwenye karatasi yawe halisi, manake ni utendaji. Sasa nidhamu ya muda, nidhamu ya kuanza tukiwa na vitu vichache, nidhamu ya kuvumilia ukiwa unataka ukikutana na vikwazo na vitu vinavyofanana hivyo. Sasa kwa mtu ambaye labda ameshaanza, anasema mimi nimeshafanya ndoto, nimetimiza. Ukweli ni kwamba kama bado uko hai, kila siku kuna ndoto kubwa zaidi. Kwa maana mengine tunasema unapofika kwenye kilele cha mlima unagundua kuna mlima mrefu zaidi. Kwa hiyo cha kufanya, panua mawazo yako. Kama ulikuwa na ndoto, mimi siku moja bana nitakuja kumiliki duka la vitu. Kuna supermarket bado ipo. Ukimiliki supermarket kuna chain of supermarket. Ukimiliki chain of supermarket bado kuna supermarket kupeleka nje ya nchi. Kwa hiyo kuna vitu vingi. Kwa hiyo ndoto yako ipeleke global. Ni pale utakapofika umeweza kusave dunia nzima ndio tutasema sasa wewe pengine umefikia malengo makubwa kabisa. Ya.
Na umri gani kijana anatakiwa sasa, huu umri kijana anatakiwa utafute maisha kweli? Maana tunaamini kuanzia miaka 18 pale ndio mtu mzima anahesabika. Kuanzia miaka mingapi kijana anatakiwa apambane kweli kweli?
Ukweli ni kwamba wanasemaga age is just a number, kwa sababu ukifuatia watu waliofanikiwa, kuna watu wamefanikiwa na umri mdogo sana. Mtu kama Steve Jobs alianza kazi zake na miaka 12, lakini mtu kama alianza KFC alifanikiwa na miaka 65. Kwa hiyo huwaga tunasema umri is just a number. Benjamin Franklin anasema either you are 20 or 80, when you stop learning you are old. Ukiwa na miaka 20 au 80 ukiacha kujifunza wewe ni mzee. Kwa hiyo uzee tunasema kuna uzee wa aina mbili. Kuna uzee tunaita biological age, ni umri wako. Tunasema huyu mzee ana miaka 65, lakini kuna mental age. Mental age ni umri wa akili. Kwa hiyo mtu anaweza kuwa na miaka 20 lakini ana akili sasa na mtu mwenye miaka 55 kwa sababu amejifunza. Unaweza ukakuta mtu mzima lina miaka 45 lakini zina akili za kitoto tu. Kama ndio maana kuna vitu ukifanya unasema acha utoto bana. Kwa hiyo hiyo ni mental age. Kwa hiyo ukiuliza umri gani naweza nisiwe na jibu la moja kwa moja. Mimi nasema umri sahihi wa kupambana ni pale unapopata maarifa. Ukipata maarifa juu ya jambo fulani, pambania hayo maarifa kwa sababu ndio atakupa matokeo. Kwa hiyo regardless una umri gani, wewe pambana pale unapopata light, unapopata nuru ya kufanya jambo fulani, pigana nayo ufanye pale. Yeah.
Na faida za kuamka asubuhi mapema ni zipi? Za kuamka mapema
Cha kwanza unaimiliki siku yako kwa sababu unakuwa ukifanya mambo kwa kukimbizana, unakuwa ahead of time, unamiliki siku yako. Lakini pili inakusaidia kufanya mambo yote ya msingi mapema, ubongo wako ukiwa hujachoka. Kwa sababu unapochelewa kuamka unakuta mambo ni mengi sana. Unapoamka mapema hata simu unazopokea ni chache, message unazopokea ni chache, message kwenye group ni chache kwa sababu wengi wamelala. Kwa hiyo unaweza kuelekeza akili yako kufanya mambo ya msingi zaidi kuliko yale ambayo si ya msingi. Lakini kingine ni kwamba unasaidia watu wengine kukufanyia kazi. Kwa sababu gani? Nikiamka mapema maana yake kama kuna kitu nakihitaji nitakutumia message wewe mapema. Kwa hiyo unapoamka kule unakutana na message yangu ya kukuomba kitu fulani. Kwa hiyo utaanza kuishi kwa kunitumikia mimi kwanza, ambaye nimeamka mapema kabla wewe ambaye umeamka yako. Kwa hiyo hizo ndio faida ambazo unaweza kuzipata pia. Yeah.
na usiku, wakati wa kulala, faida za kuwahi kulala. Unajua vitu kama hivi ni vinaenda kusaidia jamii. Mtu unapowahi kulala, faida gani nyingi nyingi ambazo zipo?
Faida kulala ni kupumzisha ubongo wako. Ubongo ni kama gari, ni kama mashine. Ukipata masaa mazuri ya kulala, maana yake unaofanya una recharge.
Unapata nguvu mpya. Lakini faida nyingine ni ile unayopata saa asubuhi. Unapolala mapema maana asubuhi unaamka ukiwa hujachoka. Kuna watu wengine wanakuta amelala lakini akiamka asubuhi amechoka, utafikiri kwenye ndoto alikuwa anafanya kazi. Kwa sababu alipata muda mfupi. Kwa hiyo unapolala mapema inakusaidia sana kwamba unaamka asubuhi ukiwa fresh, mwenye nguvu. Kwa hiyo unaifanya siku yako inakuwa very productive, tofauti na mtu ambaye amechelewa kulala, alikuwa anaangalia movie, alikuwa anaangalia si vitu gani, alikuwa anapita social media, anachoka, anaamka amechoka pia. Sasa ukiamka umechoka, tayari umeshaharibu siku yako. Kwa hiyo ukilala mapema, kwa maana kupata muda mzuri wa kulala, masaa ya kutosha, maana yake inaweza ikakusaidia kuwa active baadaye.
Okay.
Yeah.
Sawa. Dodoma Women's Teachers Gala 2022, leo umepata nafasi ya kuzungumza na walimu kutoka hapa Dodoma. Nataka kufahamu kitu gani ambacho kimekuvutia zaidi siku hii ya leo.
Okay. Mimi nilikuwa somo langu, theme yao ilikuwa inasema mwanamke na mambo ya uchumi, ustawi wa uchumi na fikra. Na mimi somo langu lilikuwa ni kwenye mambo ya elimu ya fedha. Kwa hiyo mimi nilizungumza kuhusiana na elimu ya fedha, ufahamu, nikaeleza aina za elimu ambazo duniani zipo na kwamba walimu moja ya kitu wanakosa sana ni elimu ya fedha. Na ndio maana wengi wao wanakuwa kwenye mamikopo ambayo inaingiza kwenye madeni ambayo unakuta wakati mwingine wanashindwa kulipa. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa somo langu kubwa. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuwaonyesha unapotaka kufanya biashara au unapopata pesa yako uifanyeje, ili usije ukawa walimu wengi tunaona wanaishi kuwa maskini. Anaanza kazi anafanya miaka 30, miaka 35, miaka 40, lakini anakuwa mzee tu maskini. Lakini huyu amelipwa mshahara miaka mingi. Lakini kuna watu wenye kada nyingine wanalipwa kiwango kile cha mshahara lakini anaweza kufanya kitu. Kwa hiyo unapotaka kufanya biashara uangalie vitu gani. Kwa hiyo vitu ambavyo vimenivutia naweza nikasema nimevutia wingi. Wamejitokeza kwa wingi sana. Ukumbi ulikuwa umejaa. Lakini pia ni watu nimeona wanapenda maarifa, kwa sababu ni mara chache sana kwenye matukio kama haya kuzungumza watu wakawa wametulia pia wanakusikiliza kwa umakini. Kwa hiyo ule umakini wao unaonyesha kabisa kwamba kuna kitu ambacho wanakitafuta na kuna ufahamu ambao walikuwa wanautaka. Yeah.
Kwa kumalizia, athari za uongo kwenye mahusiano?
Unapoteza trust, love unapata kwa hisia, lakini kuaminika unatakiwa uprove. Kwa hiyo ukipoteza kuaminika utachukua muda mrefu sana kuaminika tena. Na ukikosa kuaminika manake ndio tunaharibu mahusiano.
Appreciate brother, too smart.
Thanks so much.
Very smart bro.